Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko pale pale. Hii ni episodi ya 3 ya faida ya nazi. Leo nimeamua kuzungumzia tu hili tunda la nazi. Nataka nizungumzie faida nyingine, jinsi gani unaweza ukamuita mtu ambaye kwamba yuko mbali, yani ukamvuta ama kumuita kimapenzi, ama ni mwanao lakini hamna uhusiano ama hamuamiliani vizuri, hamsikizani, mnakosana mara kwa mara. Sasa unataka kumfanya kwamba pengine akumbuke yale mema yako ambayo ulishamfanyia, akufikirie kwa mazuri, ile fikra ambayo kwamba imewekwa kukuchukia itoke, basi utachukua nazi. Sheikh, naomba kifudume. Nipe nacho kifujike. Hichi ni kifujike. Hichi ni kifujike ambacho kwamba kina macho matatu. Katika hii shughuli hakitufai. Tutatumia kifuu dume, ndicho hichi ambacho kwamba hakina macho. Utachukua hichi kifuu dume, lakini pia kuna kitu ambacho kwamba utakiongeza, utaweka chumvi ya mawe. Ukishaweka chumvi ya mawe, hichi kifuu huo umeitoa nazi yako tayari, kimebaki kifuu kama kifuu. Ukishaweka chumvi ya mawe, wakisha moto wako, moto mkali. Kwa wale ambao wanapika na kuni ni vizuri zaidi, ama una jiko ni vizuri zaidi. Usitumie kama ni gas na whatever, usitumie. Tumia kwa kuni ama kwa wale wanapika na jiko la makaa, itakuwa ni vizuri zaidi. Chukua kifuu chako, moto umeshika kisawasawa, kisha weka hichi kifuu chako. Ukishaweka kifuu chako, kifuu dume chako pale ndani umeweka chumvi mawe, kiweke pale. Wakati huo moto huo unawaka kabisa barabara. Ukishaweka, subiri subiri mpaka uanze kuona ile chumvi mawe ina katika katika, inarukaruka inarukaruka, unaona moshi unatoka, mvuke mkali unatoka. Pale pale ndo ambapo kwamba tunapasubiria. Zungumza, anza kuzungumza sasa. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, na kuomba kupitia kifudume hichi na chumvi ya mawe, kama ulivyokadiria vitu hivi vikishikana kuwa na kabuli na ijaba kubwa. Mimi nakuomba Mwenyezi Mungu kupitia vitu hivi, fulani binti fulani ama fulani bin fulani, nataka kokote aliko mawazo yake fikra zake zinifikirie mimi, nataka ABCD. Sasa wewe utazungumza unavyotaka, uzungumze mpaka ukishamaliza. Ukishamaliza yale yako, kiache pale pale, kiteketee mpaka kiishe. Fanya kwa tuseme kwa siku 3 mfululizo. Utafanya kama baada salati al-maghrib, ama utafanya baada salati al-isha, ama bora ule muda ambao kwamba utafanya uwe una utulivu, uwe una utulivu. Ni sawa sawa. Njia hii ni njia kubwa, ni njia, ni vitu vya kawaida, lakini ni vitu ambavyo kwamba vina majibu makubwa makubwa ya kustaajabisha. Ikiwa mtu mmekosana, ikiwa mtu unamhitaji kimapenzi, uhakikishe kwamba utamuoa. Na yeyote ambaye kwamba atafanya njia hii kwa kumchezea mtu, Mwenyezi Mungu amlani. Uhakikishe kwamba binti ya watu ambao unataka kumfanyia njia hii, umuite kimapenzi, uhakikishe utamuoa. Utachukua kifuu chako dume, utatia chumvi yako ya mawe, utaweka katika moto mkali, kisha utazungumza, utasubiri mpaka iwe ile chumvi imeanza kuungua, inakatika katika, inarukaruka. Pale pale ndio ambapo kwamba utakuwa unapasubiria. Utazungumza sasa, e Mwenyezi Mungu, nisingefanya hivi na ABCD, na kuomba kupitia utaalamu huu unijalie ABC, mfanye fulani binti fulani, mawazo yake fikra zake zimfikirie mimi. Yani uzungumze tunavyotaka. Shamaliza, kiache kiteketee, fanya siku 3 mfululizo, jionea ajabu ya Allah.
Kana kwamba imekolea moto vizuri.
Kwa hivyo inshallah, sitaki ufanye kwa kumdhulumu mtu, sitaki ufanye kwa kumfanyia ugaidi mtu, la, fanya kwa nia safi, Mwenyezi Mungu atakujibu kwa nia yako safi inshallah. Kwa hivyo tukutane kwa episode nyingine ambayo kwamba itafuata inshallah. Msikose ku like, ku comment, ku share pia katika magrupu mbalimbali tofauti tofauti, ili wengine nao wapate hizi faida ambazo kwamba nyinyi mnazipata ama sote tunazipata inshallah. Wabillahi tawfiq.